Yesu alipokuwa anakuja duniani, amen, Mungu alikuwa ndani yake, dada yangu pale, na alikuja ili alete, ndio tupatanishwe na Mungu, tuliitanishwe na Yesu Kristo, maana yeye ndiye patanisho letu na nani? Sema Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo katika maandiko haya yanatuonyesha, yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo. Bwana asifiwe, akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. And that's why unaweza ona mtu ukampatia neno la kupatanisha na Mungu akaokoka. Bwana asifiwe. Mungu alikuwa ndani ya Kristo, na hapo ndipo Ukristo ulianza, maana yule aliyekuja kutupatanisha na Mungu aliitwa Yesu Kristo. Bwana.